Kwa majina naitwa Leopold Abedi, ni mwenyekiti wa wafanyabiashara Pangani mkoa wa Tanga. Nimekuja kushiriki mkutano huu muhimu sana, kongamano ambalo limeandaliwa na TCCIA Taifa, na ni kongamano ambalo ni la mwaka, na kwa mwaka huu ni mwaka wa 49 ambapo tunajadili mambo mengi ya kibiashara. Na nichukue fursa hii kushukuru sana kwa mwitikio wa mwaka huu, imekuwa ni kongamano la pekee, na pia nishukuru kwa serikali jinsi ambavyo imekuwa ikisapoti jitihada za TCCIA kama mdau muhimu ambaye ni anawasilisha wafanyabiashara na serikali. Kwa ujumla tumeona katika mkutano wa leo, kongamano la leo, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Doto Biteko, naibu waziri mkuu, lakini pia waziri wa nishati na madini, naye pia amefurahi kuona kwamba TCCIA sasa inakuwa, na tulipofikia ni kwamba naiona TCCIA katika miaka 5 ijayo ikifanya kazi nzuri sana kuhakikisha inaunganisha wafanyabiashara, wakulima na wenye viwanda. Tumeona katika mkutano wa leo taarifa ya TCCIA ambapo imeeleza changamoto kubwa na nyingi za wafanyabiashara zimepungua na malalamiko mengi yamepungua, kwa sababu serikali imekuwa sikivu, imekuwa ikisaidia kutatua pale ambapo tunapiga kelele kuhusu kodi mbalimbali na harassment mbalimbali kwa wafanyabiashara. Tumepata mazingira mazuri ya kufanya kazi na watu wa TRA katika mikoa yote. Niseme TRA imekuwa ikisaidia kutoa elimu kwa walipa kodi, na niseme tu kwamba walipa kodi sio wabishi, isipokuwa elimu inakuwa inachelewa. Ndio maana unakuta kuna sehemu fulani kuna kusigana kati ya TRA na wafanyabiashara, lakini inapotolewa elimu basi tunaona kwamba mambo yanakwenda vizuri sana. Na niseme tu kwamba kwa mfano mimi natoka wilaya ya Pangani, nichukue nafasi hii niwapongeze TRA ya mkoa wa Tanga, hasa hususan Pangani, kwa ripoti yao waliotoa makusanyo ya mwaka huu kufikia Novemba, wamevuka lengo kwa asilimia 126.69. Ni hatua kubwa sana. Hii yote nini? Haikuja hivi hivi, ni kwamba wafanyabiashara wanaanza kutambua, kuelewa kulipa kodi kwamba ni wajibu wao, japo bado kuna changamoto ndogo ndogo ambazo tunaendelea kuzifanyia kazi, ambazo kuna baadhi watu hawatumii FD vizuri, kuna watu ambao hawaweki kumbukumbu zao vizuri, kuna wafanyabiashara wengine ambao wanaona kwamba kutoa kodi bado hawaoni thamani yake, na wengine hawatoi risiti bado au kudai risiti. Kwa hiyo ni changamoto ambazo taratibu zitakwenda kupungua, hatimaye zitakwisha. Kwa hiyo niseme tu nimefurahi kwa kongamano la leo, nimefurahi imekuwa na wadau mbalimbali. Tumeona jinsi ambavyo TCCIA imekuwa imefika mpaka maeneo mbali, imekuwa nje na ndani ya nchi, imefungua mpaka diaspora iko China na sehemu nyingine. Kwa hiyo tunashukuru serikali, sio kwamba ni ujanja au kwa weledi, bali ni serikali ambayo imeplay part kwenye kufanikisha hayo. Kwa hiyo kwa kweli yako mengi ya kuzungumza kwenye kongamano la leo ambayo baadhi yameshaandikwa na vyombo vya habari mbalimbali, lakini kwa sababu hotuba ya mheshimiwa mgeni rasmi nayo imesheheni mambo mengi, ametoa nasaha na kutualika kwamba wakati wowote wafanyabiashara na Chamber of Commerce tuiseme, serikali itasikia, tukibisha hodi mlango atafungua. Niseme kwa chache hayo, asante sana.
Okay, sawa. Mwananchi wa kawaida anatamani kujua Chemba ni kitu gani labda?
Chemba ni mtandao tuseme, ni chemba inajumuisha wafanyabiashara, wenye viwanda, wakulima kwa pamoja, kwa maana ni sekta binafsi na sekta ya serikali, ya sekta ya umma kwa pamoja tunajadili pamoja kuhakikisha kwamba wafanyabiashara na wakulima na viwanda mambo yao yanakwenda vizuri katika hali ya kawaida, yanakwenda vizuri.
Labda mwitikio wa wafanyabiashara wa Tanzania kujiunga na Chemba ukoje?
Mwitikio sio mbaya kwa sababu Chemba imefika katika wilaya zote na ipo katika mikoa yote ya Tanzania. Kwa hiyo tunaona kwamba ni chombo pekee ambacho kinafikia wanachama na wafanyabiashara na wakulima kwa kiasi kubwa sana. Na wanachama tunaendelea kuwahimiza wajiunge na Chemba kwa sababu Chemba ni ya kwao na wapo ni wengi. Siwezi kujua idadi kwa sasa hivi kwa sababu tunaanzisha mfumo wa kielektroniki kuwaandikisha ili tuwe na database ambayo tutajua idadi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo niseme tu wanachama ni wengi kwa nchi nzima, Chemba imefika au TCCIA imefika.
Okay, asante sana.
Asante sana.
Tupo kwenye kongamano hili la biashara na uwekezaji Ambalo limeandaliwa na Chemba ya wafanyabiashara, viwanda pamoja na kilimo makao makuu, ambao lengo lilikuwa ni kuona namna gani sekta binafsi na serikali inaweza kaa pamoja na kujadili changamoto na fursa zilizopo katika biashara na uwekezaji. Na limekuwa ni fursa nzuri zaidi kwa sababu ndani ya kongamano hili kumekuwa kumesainiwa makubaliano ya kiutendaji kati ya TRA, CBE, OSHA pamoja na Modern Industrial Area na TCCIA.